Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni ZENJI TALKS Podcast na DJ Dula.
Jukumu langu ni kuhakikisha ZENJI TALKS Podcast bado inafanya vizuri na inatuletea maongezi mbalimbali kutoka hapa visiwani Zanzibar, na leo tena karibu kuipokea hii nyingine kupitia SNS, moja kati ya nafasi kubwa na baraka nyingi kwa wewe ambao umeichagua SNS na uliobahatika kupata nafasi ya kuisikiliza hii. Karibu. Leo niko na moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye era hiyo ambayo mziki ulikuwa unalipa Zanzibar, lakini mpaka sasa hivi pia wapo kwenye era hiyo ya mziki ambao unaonekana kama sio kitu Zanzibar. Alpha Haleem, ni aje?
Yeah, poa bro, mambo vipi?
Hii ni ZENJI TALKS Podcast. Kwanza ni ukaribishe, na ukiwa kama mwanamuziki but na time umekaa voice over, mtangazaji na mambo kama hayo. Tulichukua dakika 3 kuielezea Zanzibar kitasnia zote hizi hususan ya burudani, tunaielezeaje?
Zanzibar tunaielezea sehemu ambayo ni ndio kitovu cha mziki ulipotokea. Kwenye history hii nafikiri kila siku hakuna msanii ambaye hajawahi kuiongelea. So kuhusiana na swala la biashara ya mziki, biashara imekuwa ni kubwa, imetanuka, na ndio maana unaona mwendo umekuwa si mrefu sana. Zamani biashara ilikuwa ni hakuna biashara, lakini ilikuwa mwendo ulikuwa upo kasi sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya vile ambavyo anajisikia, media zina support na kila kitu. Lakini tukizungumzia sanaa kabisa ya muziki Zanzibar, muziki upo, watu wanafanya, zipo bendi nyingi, wapo wasanii wengi, na ingekuwa hauna faida au hawalipi, sidhani kama kuna ambaye angeendelea kufanya muziki. So kila mtu anapata income kutokana na vile yeye anapofanya hiyo biashara. Ndio maana unakuta sasa hivi tumekuwa ni wengi na tumekuwa ni wachache. Maana wapya wakija hawaendelei, wanaishia njiani. Na hao wakongwe ambao walikuwepo ndio tupo mpaka leo, na majina yetu yanaendelea kuwa ni yale yale tu kila siku. Yeah.
Unadhani kwa nini nyinyi licha ya kuwa wakongwe lakini sasa hivi tasnia kama imekosa kabisa kuzalisha watu wapya kwenye tasnia, yani kuzalisha kizazi kipya cha wasanii?
Ni kwa sababu pia ya respect. Kitu kikubwa ambacho mimi naweza kusema ni respect, kwa sababu unamsimamia mtu au unamsaidia mtu afu baadaye anakuja kukubetray. Hata wewe mwenyewe DJ Dula ni shahidi. Kuna vijana kibao washawahi kumenejiwa na kampuni kubwa zamana, lakini hawafiki. Sasa ukimzingua sponsor mmoja, sidhani kama mwingine naye ataendelea kuangalia CV yako itakavyokuwa mbaya, aendelee kufanya biashara na wewe. Kila mtu anataka kufanya biashara na mtu ambaye ana focus na ile biashara yake. Mfano mdogo, kuna kitu tujuzi kilitokea tu hapa, watu waliongea wengi, mambo mengi ya kumsema yule msanii, lakini mimi nilichukulia ni kama mpira vile. Siku nyingine mpira unakukubali, siku nyingine hukukubali. So hii game pia iko hivyo. Unaweza kwenda kufanya show, siku nyingine ukahisi show yako watu hawaipendi, na mtu akakwambia da, mwanangu leo hujanifanyia kitu. So respect ndio inatufanya sisi pia wengine tushindwe kusaidiwa, kwa sababu hao ambao wana moyo wa kusaidia wameshazinguliwa na ambao waliwasaidia. Yep.
Nitamtafuta Sultani, nitaongea naye. Lakini wewe kama mtu ambaye umekuwa kwenye media, ulikuwa na Sultani wakati mnaanza, mkanyamaza, sasa hivi mnakuja mnaachia ngoma kama hamtaki. Ni nini yani, ni nini kilitokea kwa Sultani, yani kwa experience yako ya muziki
Kwa siku ile au kwenye maisha yake ya muziki yote.
kwa siku ile pale kwenye show?
Siku ile nafikiri ni, unajua kila mtu anapoenda kufanya kutangaza biashara yake au anapoenda kutangaza cheo chake, muziki ni kama kampeni. Vile ambavyo umewaita washabiki kuja kuonesha burudani yako, alafu burudani yako ikawa mbovu, hujui wale ambao wanakuja pale ni kina nani. Kuna masponsa wa kesho, kuna mashabiki ambao wanakaa nyumbani wanasikiliza radio kwenye radio, wanasikiliza audio zetu kwenye simu zao, kwenye ma TV stations tofauti, kwenye mablogs na kadhalika. Sasa kama siku ile game ilimkataa, ni bora angesema tu mapema, jamani, mimi leo siko sawa, ila kwa kuwakilisha tu nipigieni japo nyimbo moja au mbili. Lakini kwa taswira ya watu walivyomuona siku ile ni matumizi mabaya ya kilevi ambayo ametumia. Kwa hiyo nafikiri ndio kilichomwangusha zaidi, na kilichoonekana ni kwamba alikuwa ametumia sana kinywaji, yani amepitiliza unywaji ule ambao anajua kama mimi nina kazi naenda kufanya.
Na siku zote hivyo vitu sisi ma artist au ma celebrities wengi, kuna mtu atakwambia mimi situmii kilevi chochote, lakini anacho anachokipenda. Lakini kile anachokipenda sometimes anakiweka pembeni, anafanya kazi, akimaliza kazi anaendelea na vitu ambavyo anafanya. Mimi binafsi situmii chochote nikipanda stejini, labda nikishatoka stejini ndo unaweza ukanipa hata maji, kwa sababu nina wasiwasi pia hayo maji utakaonipa kabla sijaperform yataniletea mushkil, kwa sababu sijui wewe ni nani kwangu. Umeona, kila mtu anamwamini ambaye anamjua. So nafikiri Sultani ilikuwa ni bahati mbaya, lakini Sultan ni mtu ambaye mimi pia anani-inspire sana kwenye show zake. Sultan ni mtu ambaye nampenda sana, namkubali sana, na kila siku natamani abadilike, arudi kwenye career yake ile ya mwanzo ya muziki.
Ukiongelea swala la ufalme, Zanzibar imekuwa na wafalme wengi sana kwenye mziki. Tukianza muasisi mwenyewe Berry Black mfalme, alikuja Sultan King, jina lake linamalizikia na ufalme. Yani kuna Fani hapa, Dogo Fani naye anajiita mfalme wa Zanzibar, Smile na Rachel Single. Wewe nawe ni moja kati ya watu ambao una hiyo title ya mfalme wa R&B.
Hiyo nimepewa, sijajipa. Na hiyo Alpha wa R&B ilikuwa ni zamani sana, na watu walinipa wao kwa sababu ya kutokana na vile ambavyo nilikuwa nikiimba. Jina la Alpha wa Melody amenipa Job Fire, mshikaji wangu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, akanipa hilo jina. Lakini juzi pia kuna media kubwa sana ambayo pia imekaa chini ikatafakari kuhusiana na business ya jina langu. Wao wamelibadilisha na sitoweza kulitoa mpaka itakapotoka ngoma mpya. Sasa hivi itakuja na hilo jina jipya, lakini Alpha iko pale pale. Yes. Sijawahi kujiita mfalme.
Haina noma. Alpha kidogo, wakati unafanya zile Facebook, kipindi cha nyuma kidogo, Facebook sorry na mambo mengine bana, pale game ilikuwa ya moto kweli kweli. Ndio kipindi kile akina Signage, akina Baby J, akina Dorika walikuwa pale. Unaweza ukipewa dakika 3 4 kipindi kile, game ilikuwaje kwa upande wenu? Yani nyinyi ambao mko kwa sasa hivi, game ilikuwaje? Mlikuwa mnaenda nayo vipi?
Game was hot kwa sababu alikuwa kila mwanamuziki amemkunjulia nafsi mwenzie. Lakini baadaye kuja ile kwamba wewe unaitwa kwenye show, afu mimi mkali sana nimebaki nyumbani, ina maana mimi sijui au sasa hapo ndo bifu zinaanza taratibu, ni kwa sababu biashara tayari ishakuwa. Lakini tulivyokuwa tunatafuta wote, tulikuwa tunafanya kazi kwa jitihada sana kubwa. Kama sasa hivi kuna wengi mimi siwajua kwa wapi, siwajua wanaishi wapi, sijawahi kuwatafuta, hawajawahi kunitafuta, na walikuwa wakali wa hit songs zamani, kina Funkisi hao na kina nani. Sasa utakuta kwamba wao ambao hawakutafuti na wewe unaona sasa mimi nimtafute mtu ambaye anitafuti na ina maana gani? Utakuta mnapoteana sasa, ndio unakuta sasa hamsaidiani wala hamjuani kama mwanzo. Lakini pia game ilikuwa ni ilikuwa tunafanya kweli, yani mtu akiandika mashairi kaandika kweli. Yani kila mtu alikuwa na hamu ya kuonekana kwenye jamii yeye ni mtu fulani. Sasa ukishakuwa wewe ni mtu fulani unalewa madaraka. Sasa ukishalewa ndo hapo sasa madogo wanakuja wanakupita wanaenda, wewe umekaa unajua mimi si mkubwa. Mfano mdogo sister yangu Baby J, kila siku anaamka upya nitafanya, kila siku anaamka upya nitafanya, lakini miaka ndo inaenda. Kuna ulezi ule pale, na nishaona madivas wengi kwenye ulezi ndo wanakopotea. Aniela amekuwa na ulezi amepotea kwenye game. Jamila amelea kwenye game amepotea. Saina naye amelea kwenye game amepotea. Kina Raisi hao, yani ni wengi ukiwafuatilia. Lakini hata wanaume kama mwanangu Musa Chombo sasa hivi mtibabu mganga, umeona, huwezi kumkalisha chini tena ustazi apige game, itakuwa ni ngumu. So nafikiri pia wengine wamejitafutia maisha ya kufanya. Hata mimi unasema kwenye game naingia natoka, naingia natoka, ni kutokana na maslahi ambayo naangalia yako wapi, upepo uko vipi. Huwezi tu kufanya nyimbo unafanya tu. Watu wanataka kuangalia biashara yako inaendaje. So ukifanya tu kama unavyofanya, mbona nyingi mzee ingekuwa nishafanya sasa hivi. Yeah.
Bana, unajua kwenye hoteli kidogo kwa kisiwa cha Zanzibar, alhamdulillah tunajitahidi kuwa tuna hoteli nyingi sana na burudani inahitajika zaidi kule. Wahi sasa yani kama kule watu wanahitaji burudani zaidi, tukija kwetu sisi tunasema marketing hamna ya burudani. Nini kinatusababisha?
Marketing ya burudani ipo, sio kama hamna. Mtu ambaye anakuambia hamna, basi yeye hajawahi kufaidika na hiyo marketing yake. Ndio yale yale narudia kwamba ukifanya kazi mbovu utaonekana mbovu. Mara nyingi sisi wasanii tunaogopa labda mtu da Alpha anapiga bendi shamba bwana, Alpha anapiga bendi sijui ni bendi gani bwana, tunaona ni aibu. Lakini kiukweli Mi nimeliona kwa Amini, nampongeza sana Amini, ametoka Dar amekuja Zanzibar, amepata bendi anapiga nayo. Kwa hiyo ni kukuza wigo wa biashara, na biashara ya mziki Zanzibar ndio biashara namba moja ya kuburudisha wageni, ya kufurahisha wenyeji, ya kufurahisha kila mtu ambaye anakuja Zanzibar. Marais kutoka nchi tofauti tofauti wakija Zanzibar, kinachowakaribisha ni burudani, hamna chengine. Kama atakosa Msewe basi utakuta sijui Mnanda, utakuta Mnanda, utakuta Kigoma, Kigoma sijui Dufu. Yaani lazima iwe hivyo, lakini lazima iwe burudani iko nafasi ya mbele. Kwa hiyo kama haiuzi, serikali isingetenga bajeti kibao na kuomba misaada huko ili kusaidia wasanii kwa ajili ya kuendeleza sanaa zao. Na kila siku tunaambiwa na waziri kwamba taifa fulani limewekeza Zanzibar kwa ajili ya muziki, taifa fulani limewekeza Zanzibar kwa sababu ya muziki. Sisi tutakosema Siti Amina ule muziki haumlipi. Unamlipa kila siku anafunga.
Ni moja moja sasa.
Ndio kwenye jitihada. Hata Waarabu wanasema mwenye kujitahidi man jadda wajada, mwenye kujitahidi ushinda au anaweza. Kwa hiyo lazima tujitahidi na sisi pia kwamba hichi tunachokifanya ni kwa faida yetu ya baadaye. Sio I don't mean kwamba, sijamaanisha kwamba labda mtoto wako anakufa anaambiwa tu babako alikuwa ni mtangazaji mkubwa au ni mwanamuziki mkubwa, records zake hizi hapa, inabaki jina. Okay, babangu kafa kaacha nini? Kakuachia nguo kabati mbili. Sio poa. Tokeo babangu kafa kuna misingi kaiacha, na mimi yes, babangu ananiinspire niwe mwanamuziki. Angalia, mwangalie Remi, mwangalie Bob Marley. Watoto wake wote ni wanamuziki kwa sababu wamekuzwa kwenye career ile ya muziki. Sasa utakuta mimi ni fundi seremala, mwanangu anataka kuwa mwanamuziki. Hakuna atakayemuelewa mwenzie ndoto zake. Baba hata nielewa na mtoto hata muelewa baba, mwisho wa siku kila mtu kimpango wake. Lakini ikifikia tu umeifadisha biashara yako, umeitengenezea sehemu nzuri ikawa, basi mtoto wako hata kuifanya haoni hasara, kwa sababu wewe imekufaidisha na yeye anatakiwa kufaidika kupitia wewe.
Okay.
Yeah man.
Mwaka 2016 Shariz, moja kati ya marapa wakali sana kutoka hapa, New Money pamoja na Sultan King walikutana wakatengeza ngoma pamoja ambayo inaitwa Nini Tatizo. Moja kati ya line ambayo Shariz mule anasema serikali na wasanii wawili, yani taarab pamoja na ngoma asili. Hii line kubwa sana na ilinibeba pakubwa sana ili kuitafakari na vitu kama hivyo, lakini ukija in reality hivi kama watu wanaongea lakini hawataki hivi, na ile kauli kama watu inawabeba lakini hawataki hivi. Mkokwe, yani ukisikiliza ile ngoma, na vizuri, Shariz ni mtu ambaye unamjua but na time. M2 e title tunaitafsiri vipi? Na hii ni kwa sababu tunapoona lese labda kama kuna utiaji wa saini wa balozi fulani na nini, Msewe utakuwa pale, ambayo ni ngoma asili, labda tarabu watakuwa pale, lakini kwetu sisi sasa huku Zenji Flavor kidogo kama ina minyo. Unadhani nini? Yani mstari wake ile line ilikuwa ina maana gani kwa Shariz?
Ile line hiyo nyimbo inaitwa Nini Tatizo, nishaijua. Yaani ana maana kwamba kuna vingi vinatokea serikalini, lakini wasanii wa Zanzibar hawapewi kipaumbele. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna mtu huku chini hatendei haki hiki kipengele, ndio maana ile mstari. Lakini pia kwa upande mwingine utasema kwamba mstari ule kwamba labda ni serikali haitusaidii. Serikali inatusaidia, lakini ukija kwenye upande wa labda ni huo, mimi kwa uono wangu ni kwamba Msewe, ngoma ya Kibati asili kama vile kupigwa mbele ya rais kama vile ni sawa, kwa sababu ile ndo icon yetu wenyewe tunasema ndo mziki wetu. Bongo Flava au Zanji Flavor ni mziki ambao tumeupata juzi tu, lakini mziki wa asili wa zamani ndio ule. Lakini pia ni mziki ambao akiwepo baba, akiwepo mama, akiwepo mtoto, kuna maneno ambayo yataimbwa na mwingine hata asielewe ni maneno gani, akaona tu ni maneno ya mtaani ya kuimba kawaida, kumbe ni maneno ya mafumbo ya ndani. So ni mziki ambao ulitengenezwa kwamba uwe in general, mtu yote anaweza akausikiliza akaucheza. Mpaka leo mimi napenda kusikiliza tarabu asilia, nyimbo za kina Bihawa au kina Sadiki kama hivyo. Mimi napenda ni nyimbo ambazo zina mashairi mazuri, zina maneno mazuri. Kwa hiyo yale maneno ukiyaimba mbele ya rais, yeye mwenyewe anapata huyu jamaa kiboko kwa kuandika mashairi. Lakini pia kuna show zinategemea. Mbona kwenye show za Mapinduzi wasanii wanakuwepo, kwenye show nyingine hizi za kawaida kawaida wasanii wanakuwepo na mheshimiwa anakuwepo. Kwa hiyo naona ni kwamba wao wanachukulia kwamba hii ndo icon yetu. Mfano kama wimbo wa taifa, iende irudi, haubadiliki, ni ule ule.
Kwa hiyo jamani, sisi tutapokelewa na ngoma ya Kibati. Tukishapokelewa na ngoma ya Kibati, tutaenda kwenye sehemu husika. Tukifika sehemu husika, kutakuwa na burudani. Ndani ya hizo burudani tutakuta Bongo Flava, Zenji Flavor, sijui nini, lakini ngoma ya Kibati ile msewe nini ni ngoma tu ya kawaida ambayo ya kumkaribisha mtu kwamba huu ndo uhalisia wetu, karibu. Namaanisha kama ni hivyo, lakini hakuna chengine ambacho labda watu wanasema labda wasanii wapewe kipaumbele. Hayo masuala hayo ni ya kila siku. Hata sisi mfano tuseme tunaimba afu tunalipwa na serikali milioni mbili mbili kila baada ya wiki, pia zitakuwa hazitutoshi. Yeah.
Rais wa awamu ya 7 aliyopita alizindua studio ya recording, na ni moja kati ya studio ambayo ilikuwa inatajwa kuwa kutokea studio bora na wasanii wakaambiwa pale nyumbani na kila kitu. Baada ya kuzinduliwa, hatukuwahi kuona up to date zozote na kwa wasanii papa, yani movement kwa zinaenda pale. Wewe ni moja kati ya watu ambao ni upo kwenye jopo hilo la wasanii, the same time pia upo pia kwenye chama cha wasanii Zanzibar, Zanzibar Flavor Unit ZFU. Studio imefanya kazi na nyinyi na mmepata manufaa yaliyohitajika kutoka studio?
Kiupande wangu mimi sijawahi kufanikiwa kupitia ile studio, wala sijawahi kufanya project yangu mwenyewe kwenye ile studio. Mara nyingi naona watu wakienda kurekodi pale ni nyimbo za chama, nyimbo za sherehe fulani ya mheshimiwa fulani, ndio nyimbo ambazo zinaenda kuimbwa pale. Ninazozisikia sana ni za watoto wawili watatu, lakini bado wako chini sana, na pia ni nyimbo ambazo sio hits za kuwashtusha watu. So kwa mpango huo kwamba studio labda wapo wanaofaidika, lakini mimi sijawahi kufaidika chochote. Kwa heshima za mheshimiwa rais aliyepita kuacha ile studio ni baada ya kilio cha watu wengi sana, na kilio kilikuja hivyo hivyo kwamba serikali haiwajali wasanii, ndio ikaeka ile studio. Lakini mimi naona studio inashindwa kusonga kwa sababu ya mfumo ambao umetengenezwa ile studio. Ile studio imetengenezwa kwa mfumo wa nje. Yani na programs zinazotumiwa pale ni Apple tupu, yani kwamba ilikuwa ni Logic. Sasa producer alikuwepo pale, zile mambo yeye hajawahi kusoma wala havijui. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni ngumu kufanya vile ambavyo wao walitegemea malengo yao iwe. Yes, lakini studio ni nzuri. Chili K ni producer mzuri sana, nishawahi kufanya kazi toka way back huko, lakini sasa hivi nina kazi ambayo sijawahi kutoa kazi serious amefanya yeye. Ni kwa sababu ya kwamba yeye pia mwenyewe hayuko serious kufanya hivyo. Sasa hivi nafikiri ni mtu wa mastering and mixing, lakini nafikiri ni studio ambayo ilikuwa inahitaji ndio iwe nambari 1 Tanzania, kwamba ile studio ina vifaa vya kisasa, ni kubwa na ina watu wakubwa. So nahisi ni mtu mwenyewe anavyojisikia kwenda kufanya kazi, alafu pia mikakati. Unajua ukienda pale hutakiwi kuvaa pensi, hutakiwi kuvaa sijui singlendi, hutakiwi kuvaa nini. Sasa kwa sisi sometime mtu unatoka tu zako nyumbani, unaenda zako studio, unatoka studio unakuja nyumbani. Ukimpangia mtu mavazi ya kuvaa kama anaenda kwenye show pale, pia wengi wanapakimbia kwa sababu hiyo. Mimi wa kwanza pia binafsi sijawahi kwenda pale, yani kwa sababu mimi mwenyewe najua mavazi yangu vinjunga 24/7. Sasa pale nikienda nitaenda kugombana na wazee pale wapo pale wa serikali. Sasa inabidi tukaushe, lakini ukweli ni kwamba studio ipo, iko vizuri na ubora, lakini hakuna hit song iliyowahi kutoka.
Ndo mwingine akasema kwamba wametia window kwenye maka.
Ni hivyo, lakini pia kuna laptop ambayo ndio wao wanatumia kwa Cubase pale. Kwa hiyo ina maana ile Mac sometimes kwa hivyo Windows sometimes ni Cubase. Lakini ni kwenye laptop ndo nimeona mimi anafanya pembeni, anatia vocal kwenye ile kubwa, alafu anatoa vocal kule anatia kwenye laptop ndo zinasikika hivyo.
Manake vifaa vipo. Shida ni kwamba watu wanatakiwa waende ki protocol zaidi, wawe na mavazi ya ki protocol zaidi. Then pia nilichofahamu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumaster kutumia vile vifaa.
Kabisa, yani hakuna anaweza kuvitumia vile vifaa. Naona bado sana. Hata Eric Singo ile swala alishawahi kuliongea zamani sana kwenye vikao. Nakumbuka kuna lunch moja tulikuwa na mheshimiwa huyo, mheshimiwa Sheni, Babu Ali, yenyewe tunamuitaga hivyo. Umeona Babu Ali? Sasa tulipewa nafasi ya kuongea, akaongea Eric Singo. Tukaomba kama serikali inaweza kumsomesha yule mtoto na inataka kufanya naye kazi, imchukue impeleke nje akasome, au hata datu hapo professional hapo akasome vizuri vile vifaa jinsi vilivyo, kila kitu kimoja baada ya chengine, na baada ya masomo huenda ikatusaidia akawa producer mzuri. Yes.
Tu Wakati tunaongea hapa kuhusu msewe, taarab na mambo mengine, kwa kuna sauti ikawa inaniambia hivi, sasa kama taarab inafanya masoko kuwa zuri hapa, misewe, masoko yanakuwa mazuri hapa, kwa sana sisi tusiingie kule tukawa masupastar wa misewe, tukawa tunawakilisha nchi kama kina mama zetu, kina babu zetu, kina Abdalla Isa, kina Mohamed, kina Bi Khadija Kopa na wengine. Hatujawahi kufikiria haya.
I will never ever mzee mimi kuimba taarabu. Lakini ila nina uwezo wa kumtumia muimba taarabu mimi nikachukua mashairi, lakini kusema nikae niimbe taarabu mimi hapa, yani hicho kitu sijui, labda kwa burudani tu, lakini kwa kawaida kawaida mimi sifikiri kuja kufanya taarabu, hata kama inalipa kiasi gani, bora niache muziki nitangaze. Yes.
Pasha, mtu kidogo kwa dakika moja, ile kwani taarabu ina nini kabisa ndani yake, yani kwa vijana wa kiume kuimba na mambo kama hayo, though kwamba inatokea kwenye mwambao huu wa Afrika Mashariki na mwambao huu wa pwani pwani, Mombasa huko Kenya, na hapa ina nini taarabu?
Ni mazingira tu ambayo watu wanayatengeneza ndio yanafanya wengine wanakuwa na hofu kwamba washawaona watu fulani wanafanya hivi, mbona yuko Hemedi pale, mshikaji wangu Hemedi Music anafanya taarabu tena anaimba, so akitoka hapo ukasema yule jamaa vipi yule, kumbe ndio hivyo. So ni mazingira tu yametengenezwa, lakini taarabu ni mziki kama miziki, tena ni mziki wa heshima sana ambao yani unapendwa sana na watu ambao wanapenda hii burudani, lakini mimi siwezi kufanya taarabu.
Alpha, issue ya management. Management nyingi sana zimefanya kazi hapa, lakini naona kama zinaachia. Nilikuwa naongea na Khalfani Madogofani episode iliyopita, aliniambia kuna watu walijaribu kumshika mkono, lakini baadaye mambo yakatoka, akaenda akaachia. Ni mifumo ambayo kidunia nayo watu wanaenda wanaondoka sehemu hii wanaenda sehemu hii. G Lava ni moja kati ya, ama Daddy G ni moja kati ya watu ambao aliishika mkono hii game sana sana zaidi ya sana. Unadhani ni kwa nini wale top ambao walikuwa na wanaisongesha hii game kama wameamua kukaa pembeni sasa hivi kufanya mambo mengine?
Daddy G yule jamaa Mwenyezi Mungu amweke sana. Daddy G yuko real. Unajua eh? Daddy G yuko real. Na ndio maana wengi ambao wanahitaji kufanikiwa hawataki real, wanataka upindishe pindishe ndio ufanikiwe. Daddy G ukiangalia list ya mastaa ambao wako Tanzania ni yeye ameyatengeneza yeye. Angekuwa Daddy G ni fake, hata wale ambao unawasikia sasa hivi usingewasikia tena. Katika historia nilivyozisoma zamani, kipindi hicho cha Kristo hicho, walikuwepo Wakristo ambao ni wako real. Umeona? Walikuwepo Wakristo ambao wako real, na baadaye wakaja wengine wakajifanya wako real, wakawapoteza wale real, wala wakaandaa wakasambaza Ukristo wa uongo. Sijui umeelewa vizuri, nafikiri hata wewe unajua hilo. So hawa ambao wako sasa hivi au kina Daddy G waliokuwa zamani wametengenezewa figisu kubwa sana kupotezwa kwa sababu wako real. Wametengenezewa figisu kubwa kupotezwa, wametengenezewa figisu kubwa ya kwamba uamini kwamba wale walikuwa wananyonya watu, lakini wao waliokuwepo sasa hivi ndio wako real, lakini hao waliokuwepo sasa hivi ni fake. Ndio maana unakuta kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaendesha hilo gurudumu hata siku moja. Utasikia tu mameneja wanamsimamia Diamond Platnumz, utasikia mameneja wanamsimamia sijui Balozi, sijui wapi, sijui Rockstar, Alikiba hivyo, lakini mwisho wa siku mtu anaachia. Bro, sio mimi hata wewe. Hakuna anapenda kukaa sehemu kwenye shida. Kila mtu anapenda akae sehemu kubwa yenye maana. Sasa ikiwa mimi nakutengenezea life wewe, halafu wengine wanakuja wanakwambia yule anakunyonya, mimi nataka nikutengenezee life, hutomwamini tena yule aliyepita, utamwamini yule kuwa naye sasa. Mpaka ukishashtuka na kupiga hela, basi ujue miaka ishaisha, anakuacha unaenda zako, anafanya mambo yake. So mimi kumwongelea Daddy G, yani Daddy G mpaka leo namuangalia, japokuwa hajawahi Daddy G. Mi Daddy G ngoma ambayo nishawahi kumfikishia ilikuwa Utanikumbuka. Nikamwambia Daddy, ngoma vipi? Akasema ngoma ni kali sana, lakini umeimba sana. Siku hizi watu waimbi sana. So iachie uiangalie itakuwaje, lakini kiukweli ni ngoma ambayo umeimba sana, watu hawataweza kukamata. Mimi nikasema sawa, nikaishuti nikaiachia, lakini bahati nzuri ilikubalika. So yule ni mtu ambaye anapenda wewe ufike mbali. Sasa kama ni mtu ambaye hapendi ufike mbali, angeniambia tu Alpha, hii ngoma mbovu achana nayo. Lakini amesema iachie tuone nafanyaje. Sio mimi nilishawahi kukaa na Daddy G pamoja kiti kimoja, akanielezea kuhusiana na swala zima la watu ambao Wao wanampinga, wakimuona machoni mwao wanamchekea, ah, Daddy G vipi mzee, wanampa heshima zote, lakini kumbe ni wao wao ambao wao hataki wafike eneo zuri. Daddy G sasa hivi anawasimamia Triple RNZ. Wale ni watoto wake, ni wajukuu wake, ni wadogo zake. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kaona bora hawa ambao hawajielewi wakishakuja kujielewa wao ni kina nani, wanajua mimi ni nani tayari, kuliko kumsimamia mtu ambaye jina langu analijua nimepitia wapi, afu aje kunizingua, afu ni mshikaji, itakuwa haiwezekani. Wale watoto akiwazingua, wakimzingua atawaadhibu kwa sababu ni baba yao, wakimzingua atawaadhibu ni anko wao, wakimzingua atawaadhibu ni anko wao, yani hivyo, yani sio elewa vizuri, ni babu yao, vyovyote itakavyokuwa. Lakini akisema kwamba anawaacha mkono wale watoto, basi kwamba hatengenezi manufaa ya nyumbani kwao. So amewakamata mkono wale, anajua bora ni dili na hawa na familia yangu, siwezi kuacha wanapotea, ni dili na watu ambao mimi hawaniamini. Huwezi kufanya kazi na mtu ambaye hakuamini. So respect Daddy G, juhudi zake zimeonekana. Sasa kama wengine wanaweza sasa wafanye kama alivyo Daddy G, wamtengeze Alikiba, wamtengeze Diamond, wamtengeze Dully Sykes, watengeze kina Shodadi, watengeze kina Pasha, watengeze kina Dorika, watengeze kina Jamila. Yani sisi hapa watu tengeneze. Wakishakuja hao ndo tutajua kweli sasa game Daddy G alikuwa afanyi kazi. Lakini mpaka sasa hivi sijaona, yani never find a copy in this Tanzania.
Hapo hapo wakati tunamwongelea Daddy G, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wakati anakuja hapa na alipoanza biashara ya media, biashara ilikuwa iko poa sana. Mimi na wewe ni wafanyakazi ambao tumeajiriwa kwenye makampuni ya media. Tuiangalie hii biashara ambayo iko kwenye media sasa hivi hapa visiwani Zanzibar.
Kwenye utangazaji
Yani general utangazaji, marketing yenyewe na mambo kama hayo. Unadhani inaenda sawa?
mimi naweza kusema haiendi sawa, kwa sababu malalamiko ya mishahara imekuwa ni mingi sana kwa watu wa media. Malalamiko ya mishahara mara nyingi imekuwa ni kikwazo. Utakuta mtu anafanya kazi ili apate pesa, lakini sio anafanya kazi ili tasnia yake itende yake. Watu hawaangalii mshahara sasa hivi. Watu hawaangalii tasnia, wanaangalia mshahara sasa hivi. Anaangalia tu nitapata shilingi ngapi, nitapata kiasi gani, ili mradi iwe vipi. Lakini sasa hivi kwenye tasnia kabisa hawapo. Anatokea mtu from nowhere, anakuwa mtangazaji, anafanya anavyofanya, tasnia inawekwa pembeni. Na unakuta sasa hivi hao masuala ya sijui mtangazaji mara kapigwa, mwandishi wa habari sijui kapotea, mwandishi wa habari kauawa, mwandishi wa habari sijui kafanywa nini. Ni kwamba ni mazingira mazuri ambayo hayapo. Sasa anajaribu sometime kuingia deep, ajue kuna kitu gani, na kuna habari nyingine ukiwa nazo unaweza ukaambiwa usizifanye. Sasa ukiambiwa wewe unalimitiwa kwamba habari ifike hapa huku usiendelee, unafikiri utafanya kazi tena kama hiyo kesho? Itabidi wewe ufanye tu popote upate hela uende zako. Nafikiri tasnia ni kitovu cha taifa pia. Tasnia ya uandishi wa habari au ya media ni kama udokta, kwa sababu kuna wengine hawaangalii TV, wanatamani kusikia radio wajue ni kitu gani kimetokea. Kuna wengine radio hatujawahi kusikiliza, tunaangalia TV kila siku tujue ni mambo gani ambayo yametokea. Kwa hiyo yote ile ni media. Kwa hiyo tusipo hapa kipaumbele watu wa media, ni sawa sawa kama tumewafanya wao waandike habari za uongo ambazo hazina uhakika, na ni tatizo kwa taifa letu. Tunatengeneza habari za kweli ili watoto wetu, vijana wetu, wajukuu zetu, baba zetu, wengine washatangulia mbele za haki, lakini mpaka leo wamekufa na madukuduku yao, hawajampa mtu. Ni kwa sababu vile walivyoona. Mimi babangu pia alikuwa mwandishi wa habari. Babangu alikuwa mwandishi wa habari, alishaikuwa reporter wa DW. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimetokea kwenye mgongo hiyo. Kwa hiyo nimetokea kwenye mgongo huo. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba nimeona baba imemlipa kiasi gani, lakini bado kulikuwa na tatizo. Ndio maana mpaka mimi akani-inspire. Kama baba, okay, kupitia wewe mimi naweza nikapeleka hili. Umeona? Lakini bado haijasaidia kwa sababu ukimsikiliza huyu madukuduku yake utamweza kumsikia, utaenda kupata zaidi ya yule aliyepita kwa mwingine. So nafikiri ni serikali tu kuangalia kwa macho mawili tasnia hii, na wengine pia watupe heshima kwamba sisi ni au nyinyi ni wakina nani, kwamba mnatakiwa kuheshimiwa vipi kwenye taifa hili. Wewe unaweza kumchafua mheshimiwa, wewe unaweza kumpamba mheshimiwa, wewe unaweza kumpoteza mheshimiwa, na mheshimiwa pia anaweza kukupoteza wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana.
Unafanya mziki, msanii, unafanya media, mtangazaji, unafanya voice over. Hawa watu watatu ni mtu yupi ambaye anapambana kulipa fees za watoto shule, kodi na mambo mengine?
Ni voice over na music, naweza sema hivyo. Yeah, kwa sababu Kubwa niseme hivyo, mimi naweza hata nisifanye kazi au nisiende hata kuingiza kadi kwenye benki, kwenye mashine ya benki ya ATM, lakini utakuta nalipa bills, watoto wanakula, mzazi anafurahi, wewe mwenyewe unaridhika, wenzako wakikuona wanakuona yes you good. Ni kwa sababu ya kwamba ni hizo kazi. Pengine naweza nisiende kutangaza lakini nikaenda kufanya show. Pengine nisiende kwenye show lakini naweza nikapata matangazo matatu manne. Mimi nishafanya matangazo makubwa sana, mtu ukimwambia anaweza hata asiamini, lakini nimefanya matangazo ambayo yanaonekana dunia nzima kwenye application tofauti. Yeah, so kwenye upande huo wa utangazaji kidogo nafikiri sinaga miaka mingi naweza nikatangaza rasmi na acha, lakini pia isiathiri na wengine wala isiniathiri na mimi mwenyewe.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanaijua dunia inavyoenda, voice over anavyolipwa na vitu kama hivyo. Unadhani kwa hapa nyumbani unapata ile heshima yako stahiki, unalipwa unavyostahikiwa kulipwa the voice over?
Kusema ule ukweli, heshima kwa Zanzibar voice over naipata. Tena nashukuru Mungu kwa hilo, katika kitu ambacho pia kimenifanya nijuane na watu wengi sana ni voice over. Ila kwa sehemu ya malipo si kweli, bado hawajafikia kiwango ambacho nataka. Ni kwa sababu Dula, wewe unaletea voice over, nikikuangalia na kujua nitakwambia bro, fanya hivyo unavyojua tufanye kazi. Lakini atakuja mtu mwingine utampa package hiyo, bwana mimi nafanya hivi, yuko radhi mtafute bei rahisi, lakini wewe ambaye uko real hataweza kufanya kazi na wewe. Lakini pia uwaga sibembelezagi mtu kwamba lazima afanye na mimi au asifanye, kwa sababu kuna makampuni, kuna kampuni moja da ilinisumbua sana, niliwahi kufanya nao matangazo, ule muda ukapita, yani alikuwa kwamba tangazo confirmed, yes yes, limepita limepita, nitumie hela yangu. Wao kutuma likakaribia takriban mwezi mmoja na siku kama 10 hivi, kama siku 40 au 50 hawajanitumia hela yangu. Nika complain sana, nikawaambia kama mimi kazi zangu zote za matangazo hata kama ni ya kampuni gani, mimi huwa nasajili. Kwa hiyo kila ninalolipeleka kule ina maana tumeridhiana, lakini kama tukienda nje ya maridhiano, mimi naweza nikakushtaki na ukawa kwenye hatia. Akatishika kidogo, wakanitumia pesa yangu. Lakini juzi nilivyokuwa naenda Dar, nilikuwa na project fulani naenda Dar, wakanipigia tena simu wanataka kazi nyingine. Mimi sikupokea simu yao wala sikujibu tena text zao, kwa sababu nimeona ni watu ambao tutakuja kusumbuana baadaye. Lakini mimi nafanya kazi na makampuni ambayo mengine pia hayapo Zanzibar, lakini nafanya nayo kazi. Yeah.
Bana, shukrani. Ilikuwa ni mazungumzo mazuri na Alpha Haleem kutoka hapa nyumbani Zanzibar, visiwani Zanzibar. Pia hii ni ZENJI TALKS PODCAST. Asante sana kwa mwanafamilia wa SNS kutuchagua na kuichagua hii. Tutakutana tena muda mwingine, time nyingine. Mimi naitwa Dula, ila unaweza kuniita DJ Dula TZ. Usiache kutuangalia ama kutufuatilia kwa mengine up to date nyingine zaidi. Kwenye Instagram tunatumia Simulizi na Sauti. Nikutakie majukumu mema.